Mambo vipi mtazamaji unayetuangalia kupitia tovuti yetu ya www.globaltvtz.com. Mtangazaji wako ni Shobi. Ni kwa mara nyingine tena ninakuletea Me and You with Love kwenye skrini yako. Ni kipindi ambacho kinahusu swala zima la mapenzi. Utakutana nami hapa, tuko na madivas, tunakutana na madivas ambao wanafanya music, wanafanya vizuri kwenye industry zao. Lakini kwenye Me and You with Love utajua tena kwa upande wa pili kuhusiana na swala zima la mapenzi. Wanapenda vitu gani? Wanapenda nini kutoka kwa wapenzi wao? Je, anawish kuolewa baadaye au vipi? Yote hayo utapata hapa hapa kutoka kwangu mimi Shovin, ni Me and You with Love kila Alhamisi hapa hapa Global TV. Karibu. Niko na Malkia wa Music hapa Tanzania, naweza nikamuita hivyo. Anafanya vizuri kwenye industry ya music. Lakini leo utamjua tena kwa mara nyingine.
Okay.
Huyu hapa, namleta kwako.
Kadja Nito.
Mambo.
Unamleta kwako nani sasa? Mbona poa.
Mambo vipi? Karibu sana Global TV.
Asante sana.
Nimefurahi kukuona.
Nami pia.
And you look great.
Thank you.
I really like you, the way unafanya movie, unafanya kila kitu, napenda dress code yako, napenda kila kitu kutoka kwako.
Asante sana.
Okay, watazamaji wangependa kufahamu niko na nani hapa Global TV Online leo. Ungependa kufahamu wewe ni nani, unafanya kitu gani?
Okay, mi naitwa Kadja Nito, ni mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava. Na single ambayo mimi ilinitambulisha kwa mara ya kwanza ni nyimbo yangu ya Maumivu. Maumivu ndio kibao ambacho kilinitambulisha katika jamii kama Kaja, wengine Khadija Maumivu, wengine Adija, wengine Kaja, lakini ni Kadja Nito. Kwa mimi ni Kadja Nito mbele yenu.
Huyu anaitwa Kadja Nito, Adija Maumivu.
Yeah.
Ni msanii wa music, anafanya vizuri sana kwenye music, lakini leo tutakwenda kumfahamu kwenye mapenzi anapenda kitu gani? Je, ana mpenzi? Inawezekana anaweza akakutajia hapa anaitwa nani na anafanya kitu gani. Inawezekana naye pia ni mwanamuziki, anafanya music hapa Tanzania.
Katika upande wa mahusiano, mi niko single, sina mpenzi.
Sorry. Labda kwa kuanzia, mapenzi kwako wewe ni kitu gani? Mapenzi wewe ni kitu gani? Yana nafasi gani kwenye maisha yako? Mapenzi
Mapenzi kwa upande wangu yana nafasi kubwa sana.
kwenye maisha yako.
Kubwa sana, naweza kusema inashika namba 2. Yaani mapenzi yana nafasi kubwa kwa sababu nikiangalia dunia yenyewe isingeweza kujengeka bila mapenzi. Kwa hiyo mapenzi yana nafasi kubwa kwangu. Labda uniulize kwa kivipi sijui.
Okay, labda uko kivipi mapenzi yana nafasi kubwa kwako? Kwa ina maana unataka kuniambia mapenzi kwako
Kuna upendo wa aina nyingi ambayo ukizungumzia mapenzi, kuna mapenzi kwa mama, mama kwenda kwa mtoto, boyfriend kwenda kwa girlfriend, mke kwenda kwa mke.
kweli?
Mapenzi nilionayo mimi sasa hivi ni ya mama kwenda kwa mtoto, mimi kupenda rafiki yangu, lakini sina mahusiano hayo ya kimapenzi ya bibi na mwanamume, mwanamke na mwanamume.
Lakini alikuwepo before.
Yeah, nilikuwa naye. Kama mimi naweza kukosa kweli?
Haiwezekani kitu kama hicho, mrembo kama wewe ukose mpenzi.
Yeah, nilikuwa naye.
Labda kwa mara kwanza kabisa unaingia kwenye swala zima la mapenzi, ilikuwaje kwako?
Ilikuwa ni nzuri. Si unajua kitu chochote kikiwa kinaanza, swala neno lenyewe zito, mapenzi yani. Kwa hiyo ukiingia mtu unajisikia vile ambavyo inatakiwa ujisikie, naweza kusema sijui. Nilisikia vizuri, ilikuwa ni nzuri, nilienjoy, nilifurahia, lakini nilivyochapwa nimekaa pa kidogo.
Ulichapwa?
Si unajua mahusiano yana matatizo mengi mengi, kwa hiyo
Okay, nani alikuchapa? Huyo huyo mpenzi wako au
hayo hayo mapenzi.
ilikuchapa? Oh my God, pole sana. Kwa mara kwanza umeingia kwenye mapenzi and then ukapigwa.
Asante.
Unakumbuka ilikuchukua muda gani yani kuishi na huyo mtu wako wa mara ya kwanza?
Muda mwingi, miaka kama 4 5.
Miaka 4 5. Na baadaye mkaja mkaseparate.
Tuka separate ya.
Ni sababu gani yani ambayo iliwafanya nyie mkaseparate na wakati tayari mlikuwa mmeishi ni miaka mingi, miaka 5?
Kuishi na mtu miaka mingi sio ndio kuweza kusurvive naye mpaka mwisho wa maisha yako.
Lakini kuna vitu ambavyo mna share, mna experience kwamba tayari umeshamsoma tabia yake ni hii, tabia yangu ni hii, kwa ina maana mnavumiliana.
Yeah, mna share ndio. Bado haitoshi, kuna mambo mengine ambayo yanazuka, yanazaliwa kila kukicha. Kwa hiyo inafikia kipindi mtu unasema inatosha.
Inatosha. Ni mwaka gani ambao mmeachana naye?
Juzi.
Juzi. Mtazamaji wa Global TV Online, ni juzi tu hapa Adija Mapenzi ametoka kuachana na mpenzi wake.
Mbona unacheka?
Kwa hiyo ina maana ni bado ana nafasi ya kuendelea kuwa naye. Hapa anawezekana atatuambia ilikuwaje mpaka wakaachana juzi na wameishi for 5 years.
Wangu sina time na vicheche, mini wako kwa matozi usishoboke. Weni wangu sina time na vicheche, mini wako kwa matozi usishoboke baby, sina time na vicheche, wewe kwa matozi usishoboke
Nikizungumzia labda kupeana ako kalikizo au kuachana, sio kwamba hii ni mara ya kwanza. Kumekuwa kuna vikorokocho vingi kati ya, yani ndio hivyo hivyo, naweza uita likizo au suspension, sijui kitu gani, vyovyote ni kuachana, ndio itakuwa hivyo.
Kwa hamjaachana ila mmepeana likizo. Sasa what if ikienda ndo moja kwa moja? Kwa humpendi the guy.
Simpendi tena.
Haumpendi? Kwa hauhitaji kitu chochote kutoka kwake tena. Kwa nini imetokea ghafla tu mtu ambaye ulikuwa unampenda zamani alafu sasa hivi kwa ulikuwa humpendi kabisa?
Haikutokea ghafla, sio ghafla, ni watu ambao tumeishi kwa muda mrefu, lakini katika hiyo mida mirefu tulioishi matatizo mengi yameshatokea. Kwa hiyo tumesuluhisha, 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 mwisho wa siku basi.
Lakini guy ulikuwa unampenda sana na hukuwahi kumcheat.
Yeah. Kumchiti sikuwahi.
Ah, hiyo umeongea kwa ishara, tuambie ukweli.
Sikuwahi bana.
Hukuwahi kumcheat hata siku moja?
Mi napenda kweli bana. Sisi mi kwanza sijui labda umewahi kusikia tetesi tetesi fulani wanasemaga Wasukuma. Hiyo ni sifa yetu sisi Wasukuma, Msukuma akipenda.
Mimi pia msukuma.
Sasa sijui kwa upande wake, Msukuma akipenda yani anapenda kweli. Kwa hiyo mimi Msukuma mimi nikipenda napenda mmoja tu.
Kwa hukuwahi.
Nikiacha basi ni sikuwahi.
Okay. Umesema kwamba ukiwa na mpenzi wako mkiwa mmejifungia chumbani unapenda kumtania, mchezea.
Ya kumtania, kumfanyia massage, kumscrub mwili, yani ya.
Yote hiyo ni love.
Yote hiyo ni love kwangu na
Haujamiss kitu kama hiki?
kumiss, sijamiss kwa sababu naamini nitapata sehemu nyingine tena. Kwa hiyo kila nikijaribu kuvifikiria vinanitia hasira tu, labda pale atakapotokea mwingine. Kingine napenda kumpikia, kupika very well.
Kupika. You know how to cook? Kitu kingine labda ukiwa umemkosea mpenzi wako na ukajua kabisa hapa nimemkosea mpenzi wangu na amechukia, unafanya vitu gani yani kumrudisha katika hali yake
Kama nina hela nitapitia kwenye duka, nitamnunulia t-shirt nzuri, nitarudi nyumbani mpole, yani nitawahi kabla yeye hajafika, kama naishi naye, kama siishi naye siku hiyo nitamwambia naomba nikuone, nitapika chakula, nitampelekea, nitafika, yani nitamwambia maneno mazuri. Misamaha inafuata nyuma nyuma baadaye, lakini ile presence yangu tu inavyojitokeza pale na vile vitu naamini atasema Kadja Nito sasa hivi kweli anaomba msamaha.
na anakusamehe pia?
Ya, ananisamehe.
Kaja,
Yes.
kwenye mapenzi ni kitu gani ambacho unapenda zaidi?
Kwenye mapenzi mimi napenda ku make love.
Kaja anakwambia kwenye mapenzi anapenda ku make love. Anapenda ku make love kwenye mapenzi. Huyo ni Kaja.
Yes.
Ku make love how? Yani una make love. Kuna wengine hawajui maana ya ku make love.
Kufanya mapenzi, kujamiana.
Kufanya mapenzi, kujamiana. Kaja, ushawahi kujamiana? Kaja anapenda kujamiana na mpenzi wake. That's what she said.
Yes.
Ulishawahi kufanya mapenzi na condom?
Nimewahi.
Na pia ushawahi kufanya mapenzi bila condom?
Nimewahi.
Vyote ulishawahi.
Vyote nimewahi.
Unaweza ukatuambia tofauti ya kufanya mapenzi na condom na kufanya mapenzi bila condom? Kwa sababu umetuambia kwamba unapenda kujamiana, unapenda kufanya mapenzi. Kwa kuna tofauti gani? Kwa sababu ushafanya vyote.
Kikweli mimi sijai kuona tofauti pale.
So sasa hakuna tofauti.
Mimi naona yote sawa tu. Hamna.
Kwa hiyo unapenda zaidi,
Napenda tu kufanya mapenzi na mpenzi wangu.
unapenda kufanya mapenzi na mpenzi wako akiwa amevaa condom au akiwa amevaa,
Akiamua kuvaa sawa, asipoamua kuvaa sawa, manake kuna ya, hakuna tofauti.
kwa sababu hakuna tofauti.
Kuna zile wanasema mnajikinga na kupata mimba. Hata kama ndio nina mpenzi wangu, mara nyingi watu tumekuwa tunapima mimi na mpenzi wangu. Lakini kuna kipindi labda siku ya hatari. Na sasa hivi kama tulivyosema hatutaki kuendelea kuzaa tu watoto ambao unazaa tu unazaa bila malengo. Kwa hiyo inabidi avae condom ili tuweze kuendelea hii plans zetu za baadaye za kutokupata watoto wengi pasipokuwa na mpangilio. Kwa hiyo condom inahusika.
Condom inahusika kwa wakati wake, lakini kwa ina maana ukiwa haupo kwenye siku za hatari, you don't need those condoms.
Yeah. Kwa wakati wake. Kwenye siku za kama kawaida. Kama kawaida.
Na ulisema unapenda kufanya mapenzi, labda kwa wiki unafanya mara ngapi?
Kwa wiki hata kila siku.
Hata kila siku. Oh my God, that's Kaja.
Yes.
Anaweza kufanya mapenzi kwa wiki kila siku, daily, per day.
Kila
Huyo ni Kadja anaweza kufanya mapenzi kwa wiki daily.
Kila siku
Inaonyesha ni jinsi gani unapenda mapenzi, unapenda ku make love.
napenda ku make love.
Ni mavazi ya aina gani alikuwa anapenda wewe uvae ukiwa naye nyumbani? Kama hivyo umesema unapenda kujifungia na mpenzi wako the whole day.
Yaani nikiwa naye chumbani.
Yeah, unapenda kuvaa mavazi gani?
Nikiwa chumbani napenda kuwa na underwear tu.
Basi. Na mpenzi wako labda unapenda mavazi gani awe amevaa ukiwa naye?
Boxer. Yeah.
Ana hawaelewani, vitu gani ambavyo wanatakiwa kufanya kwenye mapenzi yao?
Nachoweza kuwashauri, mimi nafikiri wasikilizane. Kwenye mapenzi kuna tofauti nyingi sana ambazo zinatokea, lakini mwisho wa siku mwanamke amsikilize mwanamume na mwanamume amsikilize mwanamke. Isiwe upande mmoja ukaelemea kama mzani, iwe sawa sawa. Hicho tu, na kuaminiana. Hamna kitu kinapita kama kumwamini mwenzio. Basi.
Umepata mengi sana kutoka kwa Kadja. Kadja Music, anafanya music hapa nchini Tanzania, anafanya vizuri sana kwenye industry ya music. Lakini leo pia umeweza kumfahamu kupitia upande wa pili, kwenye mapenzi anapenda kitu gani. Katoa ushauri kwamba uaminifu na kusikilizana kwenye mapenzi ndio jambo kubwa sana na la msingi, ili kwamba muweze kufika mbali na mpenzi wako, na kama kweli mnapendana, kusikilizana ni jambo moja la msingi na pia kuaminiana. Ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Shavin, tukutane tena next time Alhamisi hapa hapa Global TV Online. Tunapatikana kupitia www.globaltvtz.com. Next time, bye.
Haya, bye.
From my heart.
I was born to make my people happy. That's why you see me rapping. I wanna see you rapping like, yeah. Thanks a lot for support. Steve, baby boy, together we make it hot. We should keep on peace cause life is too short and music is rocking the world and never gonna stop. Thank you.